Yakijiri mtazamaji, ni kwamba viongozi wanaopinga serikali jumuishi maarufu broad based government wameapa kusalia ndani ya chama cha ODM licha ya shinikizo zinazoelekezwa kwao. Viongozi hao wakiongozwa na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna wameapa kujiondoa ODM iwapo Raila atamuunga mkono Ruto mwaka wa 2027. Mwanahabari wetu Isaac Famba na kina cha taarifa hiyo.
Ngoma ya uongozi wa kizazi kipya nchini inazidi kushika kasi huku viongozi wanaopinga mpango wa serikali jumuishi leo wakiendeleza kampeni zao kaunti ya Trans Nzoia. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna pamoja na baadhi ya wabunge akiwemo Caleb Amisi wa Saboti wameweka wazi msimamo wao kukosoa serikali jumuishi licha ya kusema wanamheshimu kinara wa chama cha ODM Raila Odinga.
Wakati nitabaki kama katibu mkuu wa chama, nitasoma resolutions za viungo vya chama. I will read all the resolutions that are made by organs of ODM except one. Except one. Which one? Wanachama ODM wakipitisha waseme Sifuna ni shenzi kabisa, nitasoma.
Haiwezi.
Wakisema huyu Sifuna ni bure kabisa, nitasoma. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027, hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sisomi.
Wanasema hatuna heshima kwa Raila. Number one, Raila is our father of the nation. Yes. There is no question about it. Sawa sawa. Hata wale ambao wanatusi Raila nimewaambia, I may not agree with Raila, but usimtusi. Sawa sawa.
Viongozi hao sasa wanasema wataendelea kuwatetea Wakenya dhidi ya unyanyasaji unaodaiwa kuendelezwa na serikali, vikiwamo vitisho dhidi ya viongozi wa upinzani wenye mawazo tofauti.
Sasa ati mimi ambaye nimefunzwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba lazima kila siku tusimame na haki, mnataka ninyamaze wakati mambo yanaendelea mbaya?
Naambia baba hivi, nimwambie nisimwambie? Niambie baba nisimwambie? Mimi Caleb Amisi, ukiamua kuunga mkono William Ruto, baba, that will be the end of me and you. Amen.
Vilevile wamesema taifa kwa sasa linahitaji viongozi wachanga wenye maoni mapya na ambao watasaidia katika kuboresha maisha ya Wakenya.
Sisi tunataka Kenya mpya, tunataka viongozi wapya. Kwani Caleb hatoshi? Caleb hatoshi? Huyu Sifuna mnamwona? Muangalie tena, mnaona huyu Sifuna? Mnaona huyu Sifuna? Anatosha hatoshi?
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.